Dakika 3 za mwanzo ndio kila kitu. Sasa unakuta mtu dakika 3 za mwanzo anaandika script, mtu anatembea. Anatembea tu, anatembea tu, anatembea. Sasa unaona hiyo ni shida. Sasa hii nilijua wakati natengeneza tu sinema ya pili.
Eh, eh,
Wakati tunafanya launching ya filamu ya Fungu la Kukosa, kuna bwana mmoja yeye alisoma kidogo Marekani huko, alikuwepo katika launching.
eh.
Akasema nataka nimuone director. Aliponiona akasema hapana, kwa sababu umri ulikuwa bado uko mdogo sana. Akasema haiwezekani, umesoma wapi?
Ehe.
Nikamwambia sijasoma. Akaniambia haiwezekani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu unatumia formula ambayo hii ni siri inatumika nani Hollywood.
Kwa unatumia formula za wasomi wabobezi tena wa Hollywood.
Wewe umepata wapi? Wewe umepata wapi? Nikamwambia ipi? Kwa sababu mimi pia nilikuwa sijui.
Ehe.
Akaniambia tuangalie filamu yako ya kwanza ambayo ilikuwa Insiuka.
Ah. Ah.
Inaanza makaburi.
Eh.
Then kuna mchanga tumeshoot shot ya karibu, kidole kinatoka.
Eh.
Then mguu unatoka.
Eh.
Then mtu mzima anafufuka kwenye mchanga.
Uh-huh.
Then anatembea.
Eh.
Akitembea tunakata. Inaonekana kuna gari imekuja tu mpaka mlangoni.
Eh.
Mdada anamuaga mwanamume wake, anaenda getini.
Eh.
Akifika getini anaona, anamwita mlinzi. Anaona kuna michirizi ya damu.
Mm.
Anafuatisha michirizi ya damu, mbele kuna mbwa amekufa. Hii filamu dada ni Sofia, ni filamu ya 2003. Mbwa amekufa, anamwita jina mbwa. Yule mbwa haamki, anamruka. Sasa nowadays mimi juzi nilikuwa namuuliza mtoto wangu, wewe kama utatengeneza filamu utatengeneza kama hapo utafanyaje? Nilikuwa namuuliza. Akasema baba nitaenda green screen, nitafanya nini? Ananiambia au nitaenda AI.
Eh.
Nikamwambia sasa AI ilikuwa hakuna.
Sisi tulifanya real.
Mimi nilifanya.
Kwa hiyo
Akaniambia ulifanyaje? Nikamwambia nilienda hospitali ya wanyama.
ehe. Eh.
Nikaongea na daktari, nikamwambia nataka kutengeneza filamu, script hii hapa.
Eh.
Akasema sasa unataka nini? Nikamwambia nusu kaputi. Akaniambia sasa ya itakuwaje filamu? Na wakati filamu hamna. Nikamwambia ndio.
Ehe.
Akaniambia haya basi mtalipia hivi hivi, lakini mbwa inabidi afanywe chanjo na nini.
Eh.
Tukachukua mbwa tukaenda mpaka pale Mikocheni ilikuwa, tukamchoma shooting Sinza. Tunafika Sinza, sindano alizomchoma zilikuwa chache, mbwa ananyanyuka. Tukimweka hapa ananyanyuka. Nikampigia simu, akaniambia nitakuja saa 10. Akaja na kifuko chake pale akamchoma mbwa sindano. Angalia kwenye hiyo filamu ni sekunde 3 yule mbwa anarukwa anaondoka.
Eh.
Sasa yule jamaa wa Marekani anaambia, aliyosoma Marekani, anaambia hiki kitendo kiko kwenye sekunde, kwenye dakika ya 3 ya filamu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wewe nani kakufundisha?
Na unasema hujaenda shule.
Kwa nini uweke hili tukio mwanzo?
Ehe.
Leo watu wengi wanasema kwenye mitandao nowadays, sasa vijana wanasema huyu alitutisha sana, ilikuwaje? Lakini kwani ilikuwaje? Ilikuwa ni akili ambayo nilitumia kuweza kuwatisha.
Eh. Yes.
Kama sasa hivi umebumbuluka, lakini kuna kitu nilifanya.
Ulifanya kitu kikubwa, sio kuna kitu, ulifanya makubwa haswa.